Baada ya mazoezi ya kutisha yaliyofanywa na Uchina kwa kutumia ndege zake pamoja na vifaa vingine vya kivita vya baharini na vifaa vingine vya kijeshi vya nchi kavu, Marekani imetoa wito kwa Uchina kuchukua hatua ya kujizuia kuepusha hatua zozote zinazoweza kudhoofisha amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan. Marekani imeionya China kwamba haipaswi kuendelea na mazoezi hayo. Mamlaka katika taifa hilo la Marekani inaendelea kuratibu na washirika wake wa kikanda na washirika wengine suala la mazoezi ya kijeshi yaliyozinduliwa hivi karibuni ya Uchina karibu na Taiwan. Kwa mujibu wa msemaji wa idara ya ikulu ya White House, Matthew Miller, amesema katika taarifa siku ya leo Jumatatu akisema Marekani ina wasiwasi mkubwa na mazoezi ya pamoja ya jeshi la ukombozi la watu wa China katika mlango bahari wa Taiwan na karibu na Taiwan, Matthew Miller alisema. Jibu la PRC kwa maana ya Uchina kwa uchochezi wa kijeshi kutokana na hotuba ya kawaida ya kila mwaka halifai na inahatarisha kuongezeka kwa maafa katika eneo hilo. Tunatoa wito kwa Uchina kuchukua hatua kwa kujizuia na kuepusha hatua zozote zaidi zinazoweza kudhoofisha amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan na katika eneo pana ambalo ni muhimu kwa amani na ustawi wa kikanda na suala la kimataifa, Miller aliendelea. Tunaendelea kufuatilia shughuli za China na kuratibu na washirika na kuhusu wasiwasi wetu wa pamoja, ilisema taarifa hiyo. Marekani bado inajitolea kwa sera yake ya muda mrefu ya China inayoongozwa na sheria ya mahusiano ya Taiwan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani aliongeza kusema kwamba ofisi ya waandishi wa habari ya Wizara ya Ulinzi ya China ilitangaza mapema siku hiyo kwamba Jeshi la Ukombozi la Watu wa China PLA limeanzisha mazoezi ya kijeshi ya Joint Sword 2024B karibu na eneo hilo la Taiwan, hasa katika mlango bahari wa Taiwan, jambo ambalo Marekani inaona ni kama vile ni uchokozi unaoanzishwa na Uchina. Mnamo Oktoba 14, kamandi ya Theater ya Mashariki ya PLO ilituma askari wake wa jeshi, jeshi la wanamaji, jeshi la anga na kikosi cha roketi kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi yaliyopewa jina la Joint Sword 2024B katika mlango wa bahari wa Taiwan, maeneo ya kaskazini, kusini na mashariki wa kisiwa hicho cha Taiwan, ilisema taarifa hiyo ikinukuu Kapteni Mkuu Li Ji, msemaji wa kamandi ya Mashariki ya Uchina PLO. Mnamo Mei 20, Taiwan ilifanya sherehe ya kuapishwa kwa kiongozi mpya wa kisiwa hicho Lai Ching-te. Siku tatu baadaye, kamandi ya Mashariki ya China ilitangaza kuanza kwa pamoja mazoezi ya kijeshi walioyaita mazoezi ya upanga 2024A kuzunguka Taiwan na vilevile karibu na visiwa vya Kinmen, Matsu, Wokiu na Dongyin. Zoezi hilo lilihusisha vikosi vya nchi kavu lakini pia na makombora ya majini na angani. Taiwan imetawaliwa na utawala wake tangu mwaka 1949 wakati mabaki ya vikosi vya Kuomintang vilivyoongozwa na Chiang Kai-shek miaka 1887 hadi 1975 vilikimbilia huko baada ya kushindwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Uchina. Tangu wakati huo, kisiwa hicho kimehifadhi bendera na sifa zingine za iliyokuwa Jamhuri ya Uchina ambayo ilikuwepo bara kabla ya wakomunisti kuingia madarakani. Beijing inakichukulia kisiwa hicho cha Taiwan kuwa mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Uchina na imeapa kukipambania kisiwa hicho kadri itakavyowezekana kwa kutumia nguvu ama kwa kutumia mazungumzo ya kawaida ili tu kiwe mikononi mwao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu baada ya China kuanzisha mazoezi yake ya kutumia mitutu ya bunduki pamoja na makombora kila upande kuizunguka Taiwan. Marekani imetoa neno na kusema kwamba wakati huu China inapaswa kutulia na kuhakikisha amani inatawala katika maeneo hayo. Nawe unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.